آمنت بالله نور جمالك آية آيات الله، آمنت بالله.
نور جمالك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na darasa zetu za mafundisho juu ya dini yetu, ambapo leo insha Allah tutaelezea haki mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwajibisha kwa waja wake. Kwani yeye Allah subhanahu wa taala ametuwekea haki mbalimbali. Miongoni mwa haki hizo, haki za kwake yeye Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu wapendwa, kwamba Allah subhanahu wa taala yeye ana haki kubwa kubwa na haki nyingi alizotuwekea yeye Allah subhanahu wa taala, mfalme wa siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa taala muumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyopo, Allah subhanahu wa taala mwendeshaji wa ulimwengu huu, Allah subhanahu wa taala ambaye yeye ametuumba sisi, ametuweka katika matumbo ya mama zetu tukiwa tunakula na maisha yetu yakawa humo katika kipindi chote ambacho tumekaa katika matumbo ya mama zetu. Allah subhanahu wa taala anasema ndani mwa surati Nahl kwenye aya 78 pale aliposema, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na Allah subhanahu wa ta'ala amewatoa nyie kutoka katika matumbo ya mama zenu ilhali hamjui chochote. Nini tunajifunza kwenye sehemu hii ya aya? Tunajifunza kwenye sehemu hii ya aya kwamba mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu amezaliwa akiwa hatambui chochote kile, hajui kulia wala kushoto, hajui mbele wala nyuma, hajui baba wala mama, hajui kula wala kwenda chooni, hajui, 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 hajui. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuumba akatujulisha, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Hii inatuonyesha kwamba hapana kiumbe, hapana mwanadamu anayezaliwa akiwa anayetambua baadhi ya mambo ya duniani, bali yote anajifunza au anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika mgongo huu wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alakumus sama wal absara wal afida. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalieni nyie usikivu, amekupeni nyie uoni, lakini pia amewapeni nyie akili ambazo zitawafanya mjue ipi kheri na ipi shari, ambazo ijue ipi haki na ipi batili. Mwanadamu Muislamu anafundishwa, anaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kujua ipi haki ili aweze kuifata na ipi shari au batili ili aweze kujiepusha nayo. Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Neema hizi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwepo neema ya usikivu, neema ya uoni, neema ya akili, ametupa ili tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu ambao wana ishara tu na alama za macho lakini hawaoni, wana maumbile tu ya masikio lakini hawasikii. Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya mimi na wewe kuwa wenye kusikia. Tunayo masikio na tunasikia, tunayo macho na tunaona, na natakiwa macho haya, masikio haya tuyatumie katika kheri, katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewasema watu ambao wanao macho, wanao masikio, lakini wakawa hawatumii macho hayo, hawatumii masikio hayo katika kujua kheri ipi na shari ipi, kheri ipi waifate na shari ipi wajiepushe nayo, pale aliposema lahum qulubun la yaqiluna biha, wana mioyo lakini hawatumii mioyo yao katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawatumii macho yao vyema kuangalia vya kheri. Walahum adhanun la yasmauna biha, wanayo masikio lakini hawatumii masikio hayo katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwetu Ya kuabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala sijaumba wanadamu ila nimewaumba kwa ajili wapate kuniabudia mimi. Kwa lengo la kuumbwa kwetu na kuwepo hapa katika mgongo wa dunia ni kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ibada, na ibada ya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali. Ibada ni jina yenye kusanya kila kile ambacho anachokipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa maneno na vitendo, vitendo vya wazi na vitendo vilivyojificha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye katika kila wakati. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki cha BANIISA'DI TV, tunaomba sana tutekeleze haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudia yeye. Haqullahi ala al-abidi, haki ya Allah iliyo kwetu sisi, anaabuduhu, tumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa haqullahi, ala haki ya Mwenyezi Mungu iliyo yetu sisi, ambayo sisi Allah hata tukimwabudia Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha na kitu chochote, an yudkhilana aljanna, atuingize peponi. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, atuwafikishe, atuwezeshe tuweze kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, atuwezeshe tuweze kutekeleza haki zake mbalimbali, ikiwepo haki ya ibada, ikiwepo haki ya kuacha yale aliyotukataza, ikiwepo haki ya kutekeleza yale aliyotuamrisha, ili mradi tuweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal.